Mbunge wa Msambweni Suleiman Dori amelia hadharani akirejelea mateso aliyopitia mamake wakati wa kumkuza na jinsi kijiji chake cha Gazi kilivyotelekezwa na serikali. Ripota wetu Tobias Chanji anaarifu kutoka kusini mwa Pwani.
Ilikuwa ni hafla ya ufunguzi wa zahanati iliyojengwa na fedha za kustawisha maeneo bunge za CDF katika mtaa wa Gazi, ambapo mbunge wa Msambweni Suleiman Dori aliwashangaza wengi pale alipoanza kulia kwa kurejelea changamoto zilizompata mamake kwa kumkuza yeye na ndugu zake hadi wakawa watu wazima.
Mimi nikifikiria pale nimetoka, ndiyo maana inakuwa ngumu sana kwangu kufanya kazi na viongozi ambao ni madhalimu, kufanya kazi kuwadhulumu wale watu ambao ni wanyonge. Historia ya Gazi, wale wamama ambao wameishi hapa, mimi mama yangu ametulea sisi tukiwa anauza mabuyu, lakini nataka niseme hivi, haya ni mambo ya maisha.
Baada ya kuliwazwa na akina mama, Dori alianza kwa kumshambulia gavana wa Kwale Salim Mvurya kwa kusema kuwa anafanya kazi na muungano wa Jubilee na huenda akakosa tikiti ya chama cha ODM.
Huyu mtu si mtu wetu wa mrengo wetu, yeye anazunguka na watu wa Jubilee ni Jubilee, na mimi nikiwa naibu katibu mtendakazi wa chama cha ODM, mwambie wembe anao.
Dori pamoja na viongozi wengine wamekuwa wakiendeleza shinikizo kwa gavana Mvurya kutangaza msimamo wake wa kisiasa, japo kwa ujumbe mfupi wa simu Mvurya amesema kuwa hajawahi tangaza kokote kukihama chama cha ODM. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.